Tutaenda mpaka na ndugu yangu KDF na huyu dada Sharon, umesikia? Unajua lazima uongee.
Ndio nimesikia naenda kupeana.
Na dada yangu, wacha nikuambie, mimi sipendi mtu ambaye tunapishana pishana sana. Unajua hao watu wako hapa ni wengi sana. Hakuna haja tupishane sana, ni useme tu ukweli. Unajua mimi ukisema ukweli ama ukijitokeza, hakuna punishment ndugu yangu utapata. Watu wengi ambao tunafanyia, akiamua kusema ukweli, hakuna kitu unampata, kwa sababu niko hapo kwa sababu ya kila mtu apate haki yake. Kwa sababu ulinitafuta tufanye kazi na lazima tuimalize.
Kama anaweza kuwa anavaa nguo.
Ni kama ametoka kidogo, wacha tuangalie. What is this? You people. Lamba hizi vitu zako wewe.
Wacha, wacha.
Wewe niachane.
Mpaka ndizi.
Kula hizi vitu zako. Mnatumia ndizi kufanyia nini?
Usimuue bro, usimuue.
Eh? Lamba hizi vitu zako.
Bro, wacha, wacha, wacha bro.
Who is this young man?
Wacha bro. Bro, wacha.
Nipanga pesa lakini kitaka mapenzi ya yuko.
Sijamkula. I will kill this young man.
Unasema
Unajua watu
Sijamkula.
Ulikuwa mnafanya?
Nilikuwa natumia tu ndizi.
Bro, nilikuambia wacha.
Kuja hapa. Kuja. Hizi ndio mlikuwa mnafanya hapa.
Bro, nilikuambia wacha, wacha.
Hizi ndio mlikuwa mnafanya hapa.
Wa. We bro. Ah.
Can you explain to me?
Ndio pole.
Why leta itawali kwanza.
Bro, msione.
Lamba hizi. Lamba hizi. Hizo vitu zako wewe. Mnaweza kupea bibi uende na yeye. Bwana young man, talk, talk. Can you talk?
Fanya aje, tulia tu, usi wacha tuongee. Vile nilikuambia wacha tusuluhishe pole pole, wacha tu.
Kitu naweza fanya, itabidi tu nimerudi home, niambie wazazi kenye kilinipata. Sasa tuone kama tunaweza mwita huko nyumbani tuongee.
Vitu zingine si za kusameheana juu hii kitu nayo ni mbaya sana. Unajua huko nje mahali nakaa nateseka mimi, hata sina haja ya na wanawake huko nje. Wanawake ni wengi sana lakini sina haja. Kazi yangu ni kutafuta pesa, ni make sure my wife ako sawa. And then sasa hii ndio reward sana nipea. Unaona sasa mimi nimekuja kama nampea surprise, kumbe ndugu yake amegeuka kuwa bwanake tena. So mimi sioni hiyo mambo na
Guys, muliona vile tulicut video kidogo, kuna mambo hatukuwa tunataka kuweka public. Daktari nilikuwa naongea kuhusu kazi ya KDF. Kuna mambo hatukuwa tunataka kuweka public, lakini hii time tumekuwa hapa tumeongea ongea mawili matatu. So Sharon hapa kuna vitu daktari amefanya mpaka Sharon ametuambia ukweli, na daktari amesema hiyo document anaiona penye iko. So hatuwezi mtuma tena ati aende atuletee, sababu ni mtu tunaweza tuma afike hapo kwa njia tena mambo mingi nini nini vitu kama hizo. Tumejua daktari amesema vile atatuambia vile ameangalia na vile anataka tufanye. So sijui daktari unaongea na Sharon hapa ama waambie KDF vile umeona vile tutafanya mpaka apate hiyo document.
Unajua mimi vile naendelea kazi yangu, ninajua vile naipanga na ni lazima nione mbele kidogo. Niliona ni kweli angeileta hapa vile nilisema last time, eh? Angeileta hapa, lakini kuangalia kazi yangu nikaona ingekuwa mbaya zaidi kwa ndugu yangu. Yesu tungeileta ikue hapa. Ndio maana nimeishikilia kidogo juu nimeiona mpaka mahali iko. Tukitoka hapa mimi ndio nitapeleka ndugu yangu, tutaichomoa mahali iko.
Oh, yani tutaenda na KDF waitoe nini nini huko.
Mpaka mahali dada ameiweka. Tutaenda atatupea mahali iko, tutaweza kumpea kila kitu.
Hapo tuta record.
Hapana. Nilisema kwamba hiyo ni vitu ya serikali, ndugu yangu. Unajua kazi ya serikali, kuna vitu zingine za secret au watu wanakuanga nazo hazifai kuonekana zikitembea tembea. Unajua huyu ndugu akishikwa itakuwa kesi, kwa sababu unajua watasema kwamba kwa nini zinaendelea kutembea. Hawatajua kwamba ilikuwa imepotea. Hapo hakuna kesi ingine. Wa nini wataleta, watauliza kwa nini, hawatasikia kama ilikuwa ni kesi ya huyu dada ama alikuwa anapeleka nini na nini. Hiyo kwanza ndugu yangu atashikwa. Unajua kitambo sasa tumtetee, atakuwa amekaa kaa ndani kidogo, sababu na mimi sitaki hivyo. Sipendi makesi mimi. Mimi napenda kumalizana kazi yangu.
Ndio maana nimeamua tutaipeleka, tutaitoa nyuma ya kamera, tutapeleka ndugu yangu, tutaweza kutoa hizo vitu. Dada amekubali atapeana na najua anazipeana. Ndio maana nimeamua kwenda na yeye na ndugu yangu. Sitamwacha nyuma, lazima tutaenda na yeye tuweze hizo vitu. Hii kitu nataka iende ichomwe.
Hii boxer.
Nataka ichomwe kwa sababu hakuna mahali itaenda. Ndugu yangu apewe vitu zake. Na huyu ndugu nilimsaidia sana kwa sababu hiyo boxer ingemharibu.
Huyu Mike.
Huyu Mike. Kwa sababu vile nilikuwa nimeona, nilituma kinga kwa mara ya kwanza. Lazima ningemwekea kinga. Unajua ukinipea kazi lazima nimalize. Sitaangalia kama yule amefanya hivi ama amelipia nini. Lazima nisaidie watu wote. Wakisaidika atakuja kutoa shukurani baadaye. Sasa mwelekeo utakuwa huu. Tutaenda mpaka na ndugu yangu KDF na huyu dada Sharon, umesikia? Unajua lazima uongee.
Ndio nimesikia naenda kupeana.
Na dada yangu, acha nikuambie, mimi sipendi mtu ambaye tunapishana pishana sana. Unajua hao watu wako hapa ni wengi sana. Hakuna haja tupishane sana. Ni useme tu ukweli. Unajua mimi ukisema ukweli ama ukijitokeza, hakuna punishment ndugu yangu utapata. Watu wengi ambao tunafanyia, akiamua kusema ukweli, hakuna kitu unampata. Kwa sababu niko hapo kwa sababu ya kila mtu apate haki yake. Kwa sababu ulinitafuta tufanye kazi. Na lazima tuimalize. Sasa tutaenda, ataweza kupata hizo vitu, apewe hizo vitu aweze kurudi kazi. Na dada yangu mwambie pale, hii mambo, hii biashara nafanya haiwezi msaidia. Hii biashara huwezi saidika dada yangu. Ni utafute mtu olewe. Na utanitafuta baadaye ukitaka usaidizi, nyuma tutakusaidia, tutakuelekeza utapata bwana. Lakini hao washajua mambo yako, hakuna mtu atakaa na wewe. Tutakurekebisha, utaweza kusaidika. Tutaweza kumsaidia, hakuna mtu mwenye ndugu yangu ni mbaya.
So ni ile wanafanya mambo mbaya, si mtu mbaya, lakini unajua ni ile anaamua tu kufanya mambo mbaya.
Mtu anataka kutafuta pesa ya rahisi. Ndugu yangu, hakuna pesa inakuza rahisi. Lazima utoe jasho.
Si ndio?
Lazima mtu ufanye kazi ndio upate pesa. Hakuna biashara inakuanga hivi rahisi rahisi. Ndio maana nawaambia kila mtu pale, fanya kazi. Kazi ndio itakusaidia kwa maisha. Na sio mtu lazima ufanye kazi ndio upate pesa.
So before tu nini tuende, Robert unaambia unasemaje Robert?
Lazima kila mtu atoe kauli yake kwa sababu hiyo ndio imenileta. Kwa sababu naona kila mtu ni saa mfungua. Na dada yangu huyu mwenye ako hapa.
Huyu bibi ya Mike.
Asikuwe na, unajua nimeona ni kama alikuwa anataka kutoroka. Ni kazi. Mimi siwezi kufanyia kitu mbaya kama hujafanya makosa. Ukikataa kusema ukweli ndio makosa, ndio kidogo tutaenda kwa punishment. Niliona anataka kutoroka kwa sababu alikuwa ameona dada yangu vile anachukuna pale. Lakini nataka nifungue kila mtu. Fungue kila mtu aweze kutoka hapa KDF. Kitu jambo la muhimu ni kwamba ndugu yangu KDF arudi na mizigo yake kazini vile alikuja. Lakini uzuri ashajua ukweli ana bibi. Ndugu yangu, utapata mtu tutakusaidia, tutafungua, tutakuonyesha mtu wa ukweli.
So after that ndo maybe utamfanyia hivyo.
Hii ni mambo ya yetu ya na yeye. Tunajua vile tunafanya ndugu yangu, tunaelewa. Tutamtafuta, nitamuelekeza vile atapata mtu na mtu yeyote vile tu. Mimi sitaki kusema kitu nafanya. Vile tutamaliza, kila mtu ataniambia. Tutaweza kuelezana ukweli.
So Robert unasemaje? Nilikuwa nataka maybe wewe unaonaje, unasemaje, unaambiaje Sharon na daktari maybe?
Kwanza kabisa mimi sijui ni kufurahi ama ni kuridhika. Angalau nimekuja kujua Sharon venye alikuwa.
Lakini kabla niseme jambo lolote lile, Sharon, kabla nijue haya yote, ulikuwa unafanya haya yote, nilikuwa nakupenda sana. Na nilikuwa na matumaini kwamba tutajenga familia pamoja na tutasaidiana pamoja. Lakini baada ya kujua Sharon mwenye sikuwa najua, nimekuja kugundua kwamba usimwamini mtu sana. Kwa hivyo Sharon, umenikosea sana, umekosea KDF hapa sana, sababu mimi sikuwa najua. Ndio maana unaona mimi hata sina ugomvi na KDF, sababu sisi hatukuwa tumefanya nini? Tumejuana, ni mambo ya Sharon yalituleta pamoja. So Sharon, these kind of behaviors zitakuletea shida. Sasa imagine umepoteza KDF, umenipoteza, umepoteza marafiki, wale wamekuona mtandaoni, vitendo ambavyo unazifanya, wanakuona kama mtu mbaya sasa hivi kutokana na vitendo ambavyo unavifanya. Kwa hivyo Sharon, mi nakuacha kwa uzuri na niseme wakati ambao nilikuwa nawe nilifurahi, na ningependa kushukuru daktari pia ametuwezesha kujua ukweli kuhusu nani, kuhusu Sharon. So Sharon, mimi nakuacha nikiwa nimeridhika, though nimeumia sana, lakini nakuachia tu sasa Mola. Ende na Mola, lakini ubadilishe tabia, sababu utapata mwingine sasa jambo lingine litatendeka mbaya, utapata mwingine hata aweze kukuua, unaweza pata mwingine akufanyie jambo mbaya, utaweza pata mwingine akufanyie vibaya hata kuliko yale ambayo umefanyiwa sasa hivi. Kwa hivyo Sharon, urekebishe tabia, na natumai utarekebisha, sababu everyone makes mistakes, but at the end of the day you should rectify your mistakes. Kwa hivyo sisi tumeachana kwa uzuri, kila mtu aende aishi maisha yake. Naam.
So umesikia vile umeambiwa, so ukitaka kusaidika pia daktari alisema unaweza mtafuta ukitaka tu. Unajua si kusaidika, si kuforce watu usaidike. Ukitafuta usaidizi wewe mwenyewe si ni kuonyesha kwamba uko ready kusaidika. So ukitaka maybe utatafuta daktari vile alisema. So ndugu yangu Mike, unasemaje?
Mimi sasa kitu nasema asiwahi nitafuta. Chini na familia yangu.
So yeye ndio huwa anakutafuta.
Eh, ndiye alikuwa ananitafuta. Eh.
So
nitafuta tena.
Umesikia vile umeambiwa na Mike?
Sasa mnaniacha tu. Mike, unaniacha?
Sasa itabidi jueni muongo. Itabidi tu jueni muongo.
Umesikia vile amesema?
Robert, pia unaniacha?
Kabisa kabisa kabisa, mambo yako na mimi kwisha. Haya ni mambo ulijichagulia, hata si sisi tunakuacha, ni mambo ambayo
Nakuacha. Nimeacha hiyo biashara, hiyo ndio ilikuwa biashara. Mi si eti ulikuwa girlfriend wangu. Sikuwa na mpango na wewe yoyote, ilikuwa tu ni biashara. Eh.
So umesema achana na kukupigia simu.
Achana na kunipigia simu, aje niende nitafute mambo ingine naweza fanya. Eh.
So KDF unasemaje?
Kulingana na mimi, mimi sina advice kwake. Kitu naweza sema tuende tu nipate vitu zangu, nirudi kazini. Eh, hivyo tu. Sina mambo mingi.
Oh, that's simple.
Eh, nilijitoa kwake. Afanye kazi yake, anipe vitu zangu. Yeah, apige step. Yeah.
Sasa unajua Sharon, kwa sababu ya tabia yako na tamaa, unajua hiyo ni tamaa inafanya mpaka una lose ile kitu mzuri uko nayo. So mi siwezi sema mengi daktari, vile tumesema na huyu Lucy, ulikuwa na kitu unataka kusema? Isikuwe kama nimekufungia nje. Ulikuwa na kitu unataka kusema?
Hapana.
Hukuangi na maneno hata kwanza. So daktari, sijui ni sasa ni kutoka tuende ufanyie KDF vile umesema, alafu baadaye sijui utafanyaje.
Sasa ndugu yangu kukamilisha ni vizuri na nashukuru kwa kila mtu ambaye ako hapa. Wacha niwaambie kwamba mimi kazi yangu si kuua mtu. Mimi kitu yangu muhimu ni kwamba kila mtu apate haki yake. Hiyo tu ndio kitu ya muhimu kwangu. Huyo ndugu na nawaambia kila siku tukamaliza na make sure kila mtu ametoka hapa na amani. Sionekana kama mimi ndio nimekuja kuharibu familia za watu.
Lazima kila mtu atoke hapa na amani na kila mtu akijua ukweli. Kwa sababu hii kazi unafanya iko na changamoto. Mtu unaweza toka pale, mtu akugonga mawe bila hata kujua. Lakini mimi nimependa nijue kwamba kila mtu ametoka hapa na amani, amepata haki yake. Cha muhimu kubwa ni upate haki yako.
Kweli kweli.
Na wale mko huko nje, kazi tunafanya. Hiyo tu ndio naweza waambia, ukitaka usaidizi unakuja. Karibu sana ndugu.
Sawa, so guys, in the meantime manze, kama umeanza na sisi tangu tuanze pale kutoka kwa Wycliffe pale mpaka tumefika hapa. So manze, kama huja subscribe manze, take your time manze, subscribe, like, share, then comment. So wacha tutoke na daktari hapa tuende tufanye vile amesema. Amesema hapa hatuhitaji kurecord, so hapo kila kitu iko sawa. So emba mkijua tu kila kitu iko sawa. So tukiondoka tuone vile tutasema. Mike, chukua bibi yako muishie, alafu Sharon sasa kama utahitaji utatafuta daktari baadaye. So peace, yes. Huh? Ndizi iko hapa. Ai. Taenda hivi. Hizi ni gani hizi?
Gani mnafanya? Hadi ndizi mnatumia. Hizi ni vitu gani mnafanya hapa? Hadi ndizi mnatumia. Kwani utashaki na wanaume? Hadi ndizi. What is this now? Can you explain to me?
Babe, pole.
Lamba hizi vitu, lamba hizi vitu zako, lamba hizi.
Babe, wacha.
Lamba hizi. Kula hizo vitu zako wewe.
Babe, wacha, babe.
Wewe. Who is this young man? Lamba hizi vitu zako wewe.
Bro.
Wacha, wacha.
Lamba hizi vitu zako wewe.
Wacha, wacha.
Wewe niachane, toka hapa.
Mpaka ndizi.
Kula hizi vitu zako. Mnatumia ndizi kufanyia nini?
Usimuue bro, usimuue.
Eh? Lamba hizi vitu zako hapa.
Bro, wacha, wacha, wacha bro.
Who is this young man?
Wacha bro. Bro, wacha.
Hii nitaua hii.
Nisikie bro.
Babe, wacha, wacha.
I will kill this young man.
Utamgonga. Wacha, wacha.
Wewe ndio nimeletea bibi hapa. Eh? I will kill you.
Bro. Okay, wacha, wacha tuongee.
What's your name?
Babe, wacha, wacha.
Wacha tuongee bro.
What's your name, young man?
Wacha muache bro tuongee.
Wacha.
Bro, muache tuongee.
Umekuja kufanya nini hapa?
Wacha.
Umekuja kufanya nini hapa?
Nilikuwa na mahusiano na huyu.
Usimuue bro.
Saidie, mwache.
Unajua ameoleka.
Hapana,
Mwache, mwache.
Umekuja kufanya nini hapa?
Mlikuwa mnafanya nini na yeye?
Mwache.
Wewe umekuja kufanya nini hapa kwangu?
Unajua makosa mnafanya nini na yeye?
Msamehe, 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 msamehe.
Bro, usimuue, mwache.
Umekuja kufanya nini hapa?
Itakuwa kesi mbaya, mwache bro, usimuue.
Wacha.
Eh?
sijamkula.
I will kill this young man. Unajua nimeoa watu wangapi?
Ati unasema aje?
Sijamkula.
Wacha.
Eh,
Mlikuwa mnafanya nini?
Na hizi ni gani ziko hapa?
nilikuwa natumia tu ndizi.
Hizi ni gani ziko hapa hizi?
Nilikuwa natumia tu ndizi.
Director?
Hizi ni gani ziko hapa? Hizi ni gani ziko hapa?
Nilikuwa tu natumia ndizi.
Hizi ni gani ziko hapa?
Babe, wacha, hatujafanya kitu.
Eh?
Hatujafanya kitu.
Unajua nimeoa watu wangapi?
Na si mlikuwa mmelala?
Ah, tuko tunafanya kitu. Babe, mwache, utamnyonga, wacha.
Unajua nimeoa watu wangapi?
Okay, bro, usimunyonge,
Wacha, wacha.
Unajua nimeoa watu wangapi?
mwache, mwache.
Mwache, mwache.
Sijui.
Babe, mwache.
Hebu kidogo. Usimunyonge, mwache, mwache. Mwache tu. Mwache asimame alafu atujibu.
Nitakuua wewe. Hizi ni gani unafanya? Umeoa? Wewe.
Mwache bro, si nini?
Umekuja kufanya nini hapa? Wewe lamba hizi vitu zako.
Mwache.
Lamba hizi vitu zako young man.
Bro, wacha.
Eh, mwache, mwache,
Lamba hizi vitu zako.
We toka kwanza.
mwache, mwache.
Lamba hizi vitu zako.
Hebu we toka.
Umekuja kufanya nini hapa? Are you married, young man? Are you married?
Mwache, mwache. Mwache.
Are you married? Siniue hii kitu. Siniue kitu.
Mwache tu.
Nitakuua saa hii, young man.
Babe, wacha, mwache.
Umekuja kufanya nini hapa?
Hakuna kitu tumefanya.
Umekuja kufanya nini hapa?
Okay.
Hatujafanya kitu, mwache, mwache.
Hebu we toka. Toka kwanza.
Kwako ni wapi? Kwako ni wapi? Kwako ni wapi wewe?
Bro, simuue, wacha.
Kwako ni wapi? Kwako ni wapi?
Bro.
Umekuja kufanya nini hapa?
Yeah.
Umekuja kufanya nini hapa?
Okay.
Babe, babe, mwache, mwache.
Eh? Lamba hizi vitu zako hapa.
Babe, mwache, mwache.
Kula hii ndizi. Kula hii ndizi.
Hebu wacha, hebu toka, toka nikwambie.
Kula hii ndizi.
Okay, bro.
Umekuja kufanya nini hapa?
Wacha.
Kwako ni wapi?
Hebu nisikie bro. Mwache, mwache asimama atuambie.
Kwako ni wapi? Kwako ni wapi?
Mwache asimama atujibu.
Kwako ni wapi?
Mwache asimama atujibu.
Bro, hii ni heshima yako, kuja hapa. Kuja hapa. Hebu eleza venye umeanza.
Hebu bro simama hapa. Nini mbaya? Unaitwaje?
Kwanza kneel down. Kneel down.
Naitwa Mike. Naitwa Mike.
Unaitwa na?
Naitwa Mike.
Unafanya nini hapa?
Nimekuja tu kukaa
Kaa chini.
Yeah?
Kaa chini wewe.
kwa huyu.
Yaani ati umekuja kufanya nini?
Nilikuja kukaa na yeye kidogo.
Unakaa na yeye aje?
Huyu ni nani kwako? Huyu ni nani kwako? Nakuja kuishi na yeye.
Ah.
Huyu ndio umekuwa kusema ni brother yako huyu.
Sasa hizi ni gani mbona?
Napiga simu, napiga video call unasema you are shy. Huyu ndio brother yako. Nikipiga simu ndio anachukua simu. Who is this person to you? Who is this person to you?
Huyu ni nani?
I'm talking to you.
Alikuwa brother yangu.
Are you sure?
Huyu ni brother yako?
Tujafanya kitu.
Na hizi zinatoka wapi hizi?
Tujafanya kitu.
Hizi umemwaga hapa zimetoka wapi?
Tujafanya kitu babe.
Hizi zinafanya nini hapa? Hii ni meko.
Babe pole.
Hii ni meko. Who is your babe?
Babe pole, tujafanya kitu.
Who is your babe? Who is your babe? Huyu ndio babe wako, muite babe.
Unafanya nini ndizi bro? Ndizi mbona ziko hapa?
Nilikuwa natumia tu ndizi.
Eh?
Nilikuwa natumia tu ndizi, sijamkula.
Mbona umetoa nguo?
Nilikuwa natoa, nilitoa tu.
Have you ever seen this uniform before?
No.
Huh?
No.
Wewe bro ulikuja hapa lini?
Nimemaliza wiki moja.
Wiki moja?
Yeah.
Uko sure umemaliza wiki moja?
Yeah.
Amemaliza hapa muda gani?
Nimemaliza wiki moja.
So mbona mko na ndizi hapa na naona nini imemwagika huko kwa kitanda?
Tulikuwa tunafanya kitu. Tulikuwa tunafanya kitu.
Hii uchafu iko kwa kitanda ni ya nini? Uchafu ni ya nini kwa kitanda? Unanijua kweli wewe? Unanijua kweli? Hii ndizi inafanya nini kwa kitanda?
Pole.
Eh?
Pole.
Na umekuwa ukisema unaishi na brother yako. Is this your brother now? This is your brother.
Mpaka nguo zao ndio hizi ziko hapa chini.
I'm talking to you. Huyu ndio brother yako? Ha?
Huyu ni brother yako?
Nini kwa kitanda yangu?
Huyu ni brother yako?
Babe, sasa wewe uliniacha.
Alikuacha?
Alikuwa ameenda kazi akaniacha.
Unajua nilikuwa nimeenda wapi? Nilikuwa nimeenda wapi? Jana tukiongea na wewe uliniambia aje? Si jana nimekutumia pesa? Jana si tuliongea na wewe nikakutumia pesa? Hiyo pesa ulifanyia nini? Kuspoil hawa watu, si ndio? Pesa yangu inatumika hapa. This is the so-called your brother.
Ati?
Pole.
Unasema alikuacha aje? Si mmeongea naye jana?
Aliongea lakini sasa aliniacha nifanyangi kitu.
Akufanyangi kitu aje?
Mapenzi ameniacha tu hivyo.
Unajua kazi yangu? Unajua kazi yangu? Ha? Unajua kazi yenye nafanya? Ni kazi gani?
Mwanajeshi.
Ni wanajeshi, si ndio? Natumwa kwa mission for more than 6 months. Si ndio? Eh? Na nimekuja hapa after 6 months. 6 months, si ndio? Na hizi ni gani unafanya sasa?
Lakini sasa nini mbaya? Okay, anakufanyangi nini? Si anakutumianga pesa?
Ananipeanga pesa lakini nikitaka mapenzi hayuko.
Sasa ukaamua kwenda kutafuta huyu?
Ni kitu gani umekosa kwa hii nyumba?
Kuna.
Hata kupanga nyumba yenyewe. Haujui kupanga nyumba? Naibika kukuja na mgeni hapa. Angalia nyumba venye inaonekana kutoka huko. Kazi yenu ni kukaa kwa kitanda, kitanda yangu. Mfanye mapenzi, si ndio? Hadi mnatumia ndizi. Hii ni uasherati aina gani? Is your brain working? I'm asking you, is your brain working? Yeah? Now, who is this guy to you? I'm talking to you.
Ni mpango wangu wa kando.
Kwa nini? Ni pesa nakupea? Pesa yangu ndio unatumia kumpea, si ndio?
Sasa wewe uliniacha nikitaka mapenzi ya huyuko.
Si unajua niko kazi. Okay, unataka nikaa hapa ukule nini?
Basi nisamee babe, sitarudia tena.
Hii ni kitu mtu anasamewa. Tangu lini mtu akasamewa kucheat?
Nisamee, lakini hatukuwa tumefanya kitu.
I think I'm supposed to shoot that guy. I'm supposed to shoot that guy.
Ah, usifanye hivyo, mwache.
Do that.
Mwache tu ndugu, tuongee tu polepole. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Ile kitu tukimuuliza,
You know I can do that? Ah, watu unaweza wamaliza sahi wote.
Wacha tu, usifanye hivyo ndugu.
Hiyo ni ujinga sana. Ni mwanaume gani anaweza kubali hii ujinga kwa nyumba yake?
Ni mbaya, ni mbaya, lakini sasa
Nilikuwa ukapata hii nyumba, si ndio? You never contributed even a single shilling, si ndio? You are here in my house, trusting you. Niko kwa mission. And then this is the things you are doing.
Nisamee, nisamee, sitarudia tena.
I always try hard to make you happy. And then these are the results now.
Na nguo zimetapakaa, naona mpaka Mpaka mafuta.
What is this now?
Hii mafuta ni ya nini?
Mnatumia hadi mafuta.
Yeah?
Mnatumia hadi mafuta. Hii ni kitanda yangu inakaa chafu.
Hmm? Mpaka ndizi zingine ndo hizi.
Nani alinunua? Ulinunua hii bedsheet?
Ndizi zingine ndo hiyo.
Hata hapa, si ndio? And then see the things you are doing there.
Acha nisikuuze na mkono. Iye. Inateleza. Ndizi zingine ndio hapo chini. Direct unaweza kuonyesha hiyo ndizi iko hapo chini.
What is that now?
Mafuta, ndizi, acha nifulite hivi ionekane.
Mwanamke hata tosheki, anatumia hadi ndizi. Wewe ni aina gani sasa?
Ndio hiyo. Ndio hiyo ndizi wanatumia mpaka mafuta.
Vizuri, rudi kwa babako before nikuue. Aenda ukae kwa wazazi wako.
Lakini wewe huoni unafanya vibaya?
Nimekubali makosa, nisamee babe.
Nitakusamea aje na hii ujinga hadi unatumia ndizi?
So in 6 months ndio wewe uliamua tu utafute mtu unasema akupei mapenzi?
Hii ni mingi.
Baridi ni mingi. Huyu ndio brother yako sasa? Huyu ndio brother yako umekuwa ukisema? Miss, I think hao watu nafaa nimalizane na wao, tufunge hii kesi. Kama ni kufungua nifungwe.
Okay, ni mbaya lakini sasa usifanye hivyo.
Unajua nateseka huko nje vibaya sana. Nateseka. I make sure this lady. Isiangalia vitu ananifanyia.
Na si ninaona umewekwa vizuri. Shida na 6 months ni kitu inaweza fanya ucheat.
Angalia mwanamke mwenyewe anakaa vizuri. Nimemweka vizuri ama ni huyu amekuweka vizuri? Now this is your sperm donor, right? Unafanya na nini wewe?
Hatukufanya kitu, hatukufanya kitu.
Na hii uchafu imetoka wapi?
Nisamee, pole, sitarudia tena.
Hii uchafu imetoka wapi? Mnachafua kitanda yangu.
Sitarudia tena, nisamee.
Hizi ni gani mnafanya? Hizi ni gani? Kwanza huyu mjinga. Wewe chukua hizo nguo.
Bro. Bro.
Wewe.
Cheki cheki bro. Bro, wacha usimuumize.
Huyu jamaa nitaua huyu. Nitaua kuja hapa.
Usi mweke.
Huyu ni brother yake, si umuoe.
Mimi sikuwa najua kama ameoleka.
Eh?
Sikuwa najua kama ameoleka.
Hizi ni gani unanifanyia? Hizi ni gani? Unakuja kunichafulia kitanda huko?
Mbona hukuniambia kama umeoleka?
Wewe una hata aibu? Ha? Pesa natuma inakuja kwako, wewe ndio unapewa hii pesa. Mmedate for long? Can you talk? Mmedate for long?
Nimekaa kidogo.
Hiyo kidogo ni muda gani?
Kwanza umekuja hapa lini?
Like 2 months. Yeah.
Umekaa hapa miezi 2?
Yeah.
Doing what?
Ukikuwa
Alikuwa ananiambia hajaoleka. Eh.
sasa bro, so mmekuwa mkifanya hivi for 2 months.
Hapana, nilikuwa nakaa kidogo naenda. Eh.
So umerudi.
Sasa umuoe.
Eh.
Si nikuachie umuoe. Wewe, si nikuachie mkae na huyu sasa.
Hapana.
Bibi na bwana sasa, si ndio?
Hapana babe, mimi nakupenda.
Yeah?
Mimi nakupenda.
Sasa mbona mnafanya hizi? Young man, hizi ni gani unafanya? Eh? You know I can kill you.
Usimuue.
Ama niue.
Ah ah.
Niue.
Wacha usitoe hiyo, usitoe hiyo. Wachana tuna yeye.
Nitakuua wewe young man. Hizi ni gani? This is your husband now. Si muende mkaishi kwake mtoke kwangu.
Hapana, mimi simtaki.
Muende mkaishi kwake mtoke kwangu, si ndio?
Humtaki na umekuwa na yeye.
Mimi nakupenda wewe babe.
Na ulikuwa ukifanya na nini yeye? Hadi unatumia ndizi. Angalia venye mmechafua kitanda yangu, hata mjui bei yenyewe.
Angalia hii mafuta wametumia mpaka imeisha.
Hii mafuta mnafanyia nini?